Naam bwana, hii leo kwenye press conference ya klabu ya Simba kuhusiana na kile ambacho kitakwenda kutokea katika Simba Day, afisa habari wa klabu hiyo ya Simba Ahmed Ally ametangaza timu ambayo itakwenda kushirikiana na Simba kucheza katika mchezo wa kirafiki katika hiyo siku ya Simba Day ambayo inatarajiwa kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa mnamo tarehe 6 mwezi wa 8. Sasa katika press hiyo afisa huyo habari wa Simba Ahmed Ally ametoa kejeli nyingi sana kuelekeza kwa upande wao wa jadi watani wao klabu ya Yanga. Sasa na moja kati ya kejeli ni hii hapa, isikilize hapa.
Unakwenda kumuona Onana. Wachezaji wa mpira, sio mchezaji anakwenda kuimba baba mimi nataka bwana. Hawa ni wachezaji wa boli wanakwenda kucheza mpira siku hiyo.
Naam, sasa utani huu ambao ameusema afisa huyo habari wa Simba Ahmed Ally umepelekea kumuibua aliyekuwa afisa habari wa Yanga ambaye kwa sasa amefungiwa na simu ngeni Haji Sunday Manara. Sasa kutokana na utani huu aliotoa afisa huyo habari wa Simba Ahmed Ally, Manara ameibuka na kusema hivi: hiki ni kiwango cha juu kabisa cha disrespect kwenye football yenyewe, na kile nikikumbuka Ali Kamwe alivyoshambuliwa kwa kile alichokisema juu ya kocha Mgunda, anasema okay. Manara ameendelea kusema hivi: tuendelee kuteleza au kukubali kujirekebisha? Leo mchezaji akatafute bwana. Wachezaji wetu mmesikia hii, tukutane Tanga kwenye ngao inshallah. Tukutane Tanga kwenye ngao inshallah. Na hicho ndicho alichokijibu afisa habari wa aliyekuwa afisa habari wa Yanga ambaye kwa sasa amefungiwa na simu nyingine ni Haji Sunday Manara kwenda kwa afisa habari wa Simba Ahmed Ally kutokana na kile ule utani ambao ameutoa asubuhi kwenye press conference ambayo walifanya klabu ya Simba kuelezea kile ambacho kitakwenda kutokea katika Simba Day, kutambulisha timu ambayo itashirikiana na Simba kwenye Simba Day. Lakini Haji Sunday Manara akahusianisha na kile ambacho alikifanya afisa habari wa Yanga wa sasa ambaye ni Ali Kamwe kipindi kile ambacho alisema kati ya Ndazi na kocha Mgunda wachagua nani, hivyo mpaka mwisho wa siku apelekea Amini Ali Kamwe kuomba msamaha. Kwa hiyo yeye kwa upande wake anatarajia kusikia kuwa naye huyu afisa habari wa Simba naye akiomba msamaha kutokana na kile ambacho amekisema kwamba mchezaji aende akatafute bwana. Kwa hiyo ndicho ambacho amekisema afisa huyo habari akimjibu afisa mwenzake habari wa Simba Ahmed Ally. Kwa hiyo dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na hayo majibu ya afisa habari wa aliyekuwa afisa habari wa Yanga ambaye kwa sasa amefungiwa na simu nyingine Haji Sunday Manara kwenda kwa afisa habari wa Simba Ahmed Ally. Lakini pia nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu, pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook tunatumia @OneMaxTZ. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana, endeleeni kuwa hapa hapa OneMax Tz kwa update zaidi.